What's up, people? Hi, welcome back to our podcast. And in front of you, it's moi, as usual, Kings Menja. And before I start my statements, I'd like to appreciate you guys for watching us. We see you see us, and we are thankful. If it's not told to you yet, I've told you here first. So I'll let these colleagues of mine to introduce themselves, starting from this side as we move along that, then back to me, because I'm the glue of this.
Wagwan, what's up guys? Karibuni tena. This is Steve with a PH.
Josh Colito from Costa Rica, Puerto Rico.
Costa Rica inakuanga wapi?
Na hata hajaenda Coast.
Wewe jua nini bana, ni Coast. Mexico, it's from Mexico.
Mexico.
Ni kusema tu.
Mexico. Mexico.
Hebu let me Google.
Haya,
Google uone.
the original Fit KE leo nimeamulia ka merchandise pale.
Toa hizi blada.
Tembea na brand.
Hii acha, hii ni ya pesa bana. Manoti fulani.
Hapana, hapana.
Ni yako ama ni yangu?
Hata kama ni yako.
The original Fit KE, karibuni kwenye show yetu kubwa Not You.
Gosh.
These are the people I have to deal with each and every day. And the rest.
I was laughing.
So Menja is the rest anyway. Hi guys.
Oh.
Ni attacks after attacks bana.
I'm not sorry about that.
Hiyo ni deep.
Hi guys, my name is Lois Mwangi. Welcome back to our podcast. Yes.
Hello everyone, my name is Willie Ondari and I'm the new person here. Naendelea bado.
Amerudi.
Yes. Our guest.
Back to me.
Back to ya. Let's
So back to this. Let's get this down, guys. Today our topic is about rite of passage. We all know there are 4 rites of passage, and that's 1, birth, and then 2.
Huh? Give us Steve. Steve.
And then 3, marriage, 4, death.
Okay. Okay.
Ati?
Initiation.
3, 2, and then 2.
Ile ya kuniniwa.
What is it called?
Kwani madem pia mnaniniwanga?
Circumcision.
Ya kunao wenye wana
Yeah, there's some trying.
Wewe umeniniwa?
Lazima wafunzwe.
Mimi.
It has to be taught.
We can confirm.
It doesn't have to be done like this one. They can be taught.
We can confirm.
They're taught.
Hai.
As they mingle.
But you can confirm.
Hey, si nataka kujua.
Sitaki kuungua.
Umesema we.
You guys are nasty.
Me and him, not you.
Ungesema you can confirm.
No, me and him, because I'll have to confirm.
The glue of the group. Can you
According to our last
No, I'm
do something?
topic, I want no.
just waiting for her to get it. You know she has a lot on her chest.
According to our last,
Talk to them.
A lot on.
Where?
Hey, you're lying. Hey, you're lying.
Are
You're lying.
Yes.
What? Steve.
This is PG.
You know, comparing
If you have a child over there, mpeleke bedroom.
to all the men here, comparing to everyone here, she has a lot on her chest.
Yeah. I thank God. Handable.
Mmeongea hivyo sasa tuendelee.
Haya. Sasa wame confirm they have voices. Now let's
Kuna ile yenye ulinifunza ile hebu useme.
pia we relax, friend. The camera is on me.
Amesahau, amesahau.
Umeshasahau. Umesahau?
Exactly.
Akili ndogo.
I forget things so fast. And without further ado, before I forget what I'm supposed to say, let's get down to it. Oh, I will give Josh, who has never gone to Coast, but he's from Costa Rica,
Not locally made.
to tell us.
About
Talk to us about rites of passage and how you understand them.
So tukianza first tunafaa tu kuanza na birth ndo tuende, tusiende tukijump jump. Yeah.
Alright.
So hiyo, na according to hiyo ingine tumetoka about hizo mastori na mabirth certificate vitu kaa hizo. Juu kuna hizi story za watu kuibiwa, si ndio?
Yeah.
Umesikia hizo ma story za watu kuibiwa. So I think hii story ya birth certificate inasaidia sana, na I think inakwanga ni 150.
Hata sijui.
I think ni before it's 50 shillings. Ya kitambo imeandikwa hapo.
Yes, 50. It's supposed to be 50.
I don't think hizi mpya ziko na, but yangu inakwanga imeandikwa 50 shillings only. Yeah.
Still the same price.
Birth certificate.
In the same birth certificate, yeah.
Still the same, yeah. Still the same.
It's 50 shillings. I don't know sahi ni pesa ngapi,
Oh.
Still the same.
but yeah, kumekuwa na hadi ma issues za kunini. So I think kenye tunafaa kuongelea ni the difference in it ama
Okay, maybe
What do you mean by the difference?
Not really.
There's no difference in birth certificate.
As in vile watu
Not really.
okay,
si tuko kwa bad.
How birth certificates are like made, it's because they have to confirm first of all where you were born, the hospital you were born at, or if you were done home, ni home delivery.
Yeah.
Sitaki kuifanya juu ninasikia ni kama food. Is it a home delivery?
Yeah, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Yes.
Yeah, okay.
It's kama food because even if you do a home delivery, they always tell you you have to go to a hospital so that you can get the documentations to confirm it's your baby and you have given birth to that baby.
Documentation. Yeah.
So I think that's is the most key thing, because if you have your birth certificate, that certainly means someone was there to confirm you were really born here.
Wow. Clap for Menja, guys.
And my mind is,
Hey, umetumia akili leo ni aje watu wa 10.
Clap for Menja.
Kunywa maji.
and I'm exhausted.
Kunywa maji.
Eish.
Back to you, Jane.
No, back to me. Thank you so much. When someone hears about passage of rites, one thing that comes in the mind is the culture. Culture ndio inafaa inakuingia kwa akili, like the way you have said, we start with birth. Like some cultures, kama ni boy, ni mtoi boy amezaliwa, kuna the way they act upon. Wamama wataitwa huku, watapiga nduru fulani, unajua hawa ni mwanaume. Kani dem, kuna way of vile wataipass hiyo message, mjue huu ni dem leo ametoka. So for me, I understand birth back in the days it had a lot of significant kabisa, na it was they had to do even ceremonies for that. Kama ni mwanaume especially, juu anajua kama ni first son kwanza, that's a big story. Like itakuwa sa kama ni umse atarithi umse, kama ni chief ama ni king ama ni mse tu ordinary person, ndio anajua na hii shamba yake ndio ataka kuchukua. So birth, it really played a big role and it is up to now. But now siku hizi watu wanatoroka responsibilities. Mtu anapata anapea msichana wenyewe mimba, anahepa. But then back in the days manzee, kama ni huyu ni huyo ni wako. And the good thing about the kitambo ilikuwa wazi. Kama nini yenye imekubali polygamy, najua ni bibi wawili. So kuna nyumba kubwa na nyumba ndogo. So nyumba kubwa kama mtu yeye amezaliwa, so for instance in our case, Luhyaland, ka the first son amezaliwa in nyumba kubwa, ama hata whichever nyumba ndogo izae ianze kutangulia kuzaa, alafu nyumba ndogo ndio mtoi azaliwe, wameambia kuweka second son na kulikuwa na first son nyumba ndogo, automatically nyumba kubwa, huo nyumba kubwa automatically atakuwa ndio the big son, the head son. Yeye ndiye atakuwa responsible kuinherit the biggest chunk of property or things to be shared compared na huyu nyumba ndogo. So for birth it used to play a big role, not like nowadays people wanaona tu, nimepea msichana wenyewe mimba manze, it's time to run manze, it's time to run.
Kipchoge.
Yeah, manze.
Morife.
Yeah, that's it. Lois, maybe.
For me, I think I'll just add to whatever Eugene has said. Unapata some cultures, they take it to another level. Mpaka wengine they want mama akuwe isolated, mama anatreatiwa na like kama kuna food hajaipewa hiyo ndio siku atapewa. You get. Then another thing when it comes to birth is naming of the kid.
Nice. That's a serious.
They are very, very sensitive, especially when it comes to naming of the kid. Wataangalia mtu yeye kaa ni boy, watasema wacha tumname after the grandmother, wacha tumname after the great great grandmother because of this and this and this. Na pia kuna wale wengine hutuma signal like mtu akizaliwa na akose kulia. Kuna wengine wanaichukulianga vi different. Some cultures wanachukulia vi different. Nasemanga labda mtu atakuwa kichwa ngumu ama sijui nini.
Sure.
Yeah.
So it all depends pia na culture, but hiyo ya birth I just wanted to add, na pia nikitoa points zangu ndio isinitoke. Sawa?
Okay.
Back to
Back to me. So, rites of passage, nikisikia the name, literally it's na feel to it's all about culture. That is what comes in my mind. And then talking about birth, when it comes to kitambo, I don't know kama inakuanga myth ama inakuanga ukweli, I don't know. Hizo ni story nasikianga, so sijui kama zinakuanga za jaba, that mtoto akizaliwa kama ni kilema, he or she is not supposed to live.
Back in the days.
Yes, back in the days. He or she is not supposed to live, so they just kill the child.
Mwana muua.
Juu ilikuwa inachukuliwa ni kama ni tabu.
No, bado men.
Yes, bad omen.
Abandon man.
Italeta vitu mbaya kwa the community at that point. And then pia, of which that doesn't happen siku hizi.
Mm.
Kitambo, when it comes to birth, kuna culture zilikuwa zina, this, pia hii ni story that having twins pia si kitu normal.
Mm.
So they had to kill one or
Yeah.
Yes, they had to kill one, alafu mmoja anabaki, of which saizi watu wamesoma and yeah, imekuwa normal thing.
no, that's well I've heard.
Yeah.
Nice, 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 nice.
Mi maybe kuadd on hiyo story ya birth ni kenye nime, I don't think, sijui kama pia sahii wanaifanya. I think ni vile sahii wasee ni ma.com. So kuna ile the mothers themselves hawaendi nje for like 3 months, wanakaanga tu indoors, yeah.
Indoors.
So I think pia hiyo ni, I don't know if up to now kama bado wana
No, it
It is
follow.
depends.
advised.
It depends, but you're, yeah.
It is advised you should stay indoors for some time, but pia ina depend uli give birth na which way. Alafu pia kuna watu tu wanakuanga na hiyo pressure ya kurudi job and all that.
Oh, yeah.
So yes, it depends.
If they are the ones making the money, there's no need for me to be sleeping in bed with a crying child.
Responsibilities.
Umezaa ngapi? Mumezaa wangapi?
Have to go.
I think also to add,
No, si ati tumezaa. Unasikia venye huyu mtu anatuuliza ati tumezaa wangapi? What do you mean? We've been with women who have given birth na hawatokangi nje.
Sasa wewe ni mtu unaelezea.
Exactly. Well, let me save my energy.
Calm down, lady.
I think just to add, guys, calm down. I think just to add
Really?
Yes, don't guys, calm down.
on whatever Josh was saying, also it's believed, especially when you have a young child and you are a man, when you go out there, you sleep with another
Mm.
Yeah.
woman, you are supposed to take a shower before.
No, you shouldn't go to that house.
Si story ni yangu.
Ni yako, lakini nakukosoa tu.
So I think you are supposed to
Maybe culture ni different.
Culture ni different pia.
take a shower
Eh?
before holding the baby.
Sip water.
Mm.
Yeah? Yeah, it's believed that way. So story ilikuwa yangu.
Ya magonjwa.
That's true.
Yeah, that is true.
That's true.
Na saizi na siku hizi.
Yeah.
Watu kitambo.
Now the thing is, what I know about
Si siku hizi wanaoga.
rite of passage, ikifika story na birth ni number one. Kama saizi mambo ni tofauti. Si kama kitambo venye tungesema ni aje una name mtoi after your grandmother, your grandparents, your great grandmother. People don't do that anymore.
They do.
Some.
People don't do that anymore.
They do.
If you don't have a grandmother, you won't.
Some do that, but most people right now, they don't do that. They go for different names.
Only first names.
Why? Because like there's so much that has happened saizi, unasikia najaribu it's ni kwa kwangu, kwa kwangu.
Story ni ya huyu, story ni ya huyu, story ni ya huyu.
But we are just correcting him asishinde akisema akibelievingi hivyo.
Story kwa kwangu. Not
But it's true. He's
In
correcting, but it's
correct.
his
true.
Na ni view yake.
world, ni world yake. Wewe uko dunia yako.
Uko na ovary.
Na huyu no.
Yeah.
The ovaries were just chilling.
Man, unaongea vitu zingine hata zinakorelate.
Zi.
Yaani unaleta zingiani.
Ovaries zilikuwa wapi?
Nimeanza bana.
Ndio mtoto azaliwa anatoka wapi? Uko nayo? Uko na ovaries?
Hey,
No ovaries, no
Why you asking for that?
wait.
comments. Talk to us.
We are talking about naming.
Yeah, continue.
Naming ovaries inaingiliana.
How does naming na ovaries zinaingiliana wapi?
Aya, back to me.
No, acha amalize.
Back to you, nasema whatever.
Sasa maliza, we are taking the visitor. Ni day one ameingia tu hapo ndani kumulika.
Hey, kila hata hiyo mazo sikati nini?
Ah, kama ana nguvu na mlima.
Will endelea tena huyu watu mzoee.
Here's the thing. Nowadays, people don't name their kids after their grandparents anymore.
Sure.
Before, it used to be either you name your kid after your grandparent, after your mother, after your great grandparent.
Some must.
And whatever it meant, either umezaliwa asubuhi, you called a different name. Umezaliwa jioni, you called a name. Umezaliwa afternoon, there's a name you're given. You get? Nowadays that does not happen. People don't look at that. Like right now, imagine nikuulize swali. Ukizaa mtoto after, utapata utampea jina after. According to your culture.
Talingana ni jina gani?
Yeah, kikwenu mnaitanga aje after? Afternoon.
Okay, so now this is the thing. I won't name him after ours because we are not.
No, just answer.
I've done intermarriage.
Yeah, now people, now let me tell you, according to our culture zote, people are named after time they are born, after
Not everybody.
Not all cultures.
That inafaa useme your culture.
it happens. I'm saying like how naming is done.
You see?
We're talking about how naming
Ndo.
Most names zilikuwa either time or relative, grandparents, as in
how naming is done. Yeah, time, relative, ama people love.
So unaona hizo ni different. So ndo Menja alikuwa anasema, ndo msimu attack.
I intermarry, it's okay.
Yeye alikuwa anasema before, as in saizi bado
Usiweke in general.
No, it's not general.
saizi
You happen in most Bantu community.
most.
okay, saizi kenye Menja anatry kusema saizi bado unaona sahii we utani the first name utaitwa
Yeah. Mm.
Yeah.
from inaitwaje, from kisasa ndo utagoogle hizo manini, but hizi ikifika hizi ma second ama third name
Yeah.
Or your son.
ndo una sasa ama surname ndo bado una have kuchoose ya parent.
Mm. Yeah.
Hiyo ndo alikuwa anatry.
You will never have all English names.
Yeah, but
Oh, all together.
Yeah.
okay, but pia as in to show that na culture is maybe na deteriorate kidogo, kuna hiyo element ya wasee siku hizi watambui ufala.
Thank you. That's okay. Mm. Wase atambui hizo vitu zote. Unaget?
Na
Kuna ile element.
Mtu atambui ni aje na kwa ni aje
usiseme ni ufala.
Surname, your surname.
Okay, kwa wengine ni ufala.
Yes, ni
ilikuwa kwangu.
By the way,
Cheki topic ilikuwa kwangu mse.
like kama iko, sorry sir.
Ilikuwa kwangu.
I'm trying to help you ndaelewe.
Here's the thing. It's okay, wata dilate baadaye, wata absorb baadaye. Here's the thing. People are not observing all that anymore. Mse anasaidiaje mtu yangu atatoa blessing.
And the second name.
The second name ataita Makata Julius. Ama I said ni aje ataitwa something different.
And the surname.
Ako na three names.
Yeah, I'm saying, let me tell you, people decide to do.
Come on.
Zote ni English.
I have seen people do very different names altogether.
Continue. Yeah, Blessing Junior.
I've seen that happen.
Watoto like for example
yeah, mimi na get, you see, I get
I've
watoto wa
his
seen that.
leader
People are not observing like ile traditional ile ni aje lazima nifuate sana nifuate nini, all that they do not anymore.
point. Yeah. And one reason is, mi naweza nakubaliana na yeye.
I do not know the reason why, but people are doing that. I've seen that happen.
One reason inaweza kuwa people want to break some of
Mm.
tribalism.
the, not even
The curses.
Ama
tribalism, some of the curses.
Yeah, now you
Yeah.
People want to break their traditional roots.
Very many things zinakwanga zimehappen.
People want to break roots za kila kitu. Wataka disentangle.
Yeah, if you're trying to break from a
Yeah.
People are not just to disentangle from everything, everything to everything.
family, that is understandable.
So kwa sana mwanaje, I'm not going to name my kiddo Evie.
Yeah.
They're going to do different names and everything else different.
Okay. Now
Right?
So ukiexplain
So
ukisema hivyo,
like that ndo ina make sense, but ukisema ti
yeah.
now you're wise.
hiyo ni upuzi
We will kosana.
Semi ni upuzi nasema people are not doing that. People are never doing that anymore because of so many reasons. They have their reasons.
Just say some
Just
some,
people, but other
say some people
yeah.
people does.
Yeah, people do that.
do.
People do that.
Yeah.
Hey, maze, menje, relax, relax. People do that for a very different reason. But nowadays people are doing things differently.
Yeah.
Not all of them, but people.
But at what cost?
let's
But whatever cost doesn't matter.
Yeah,
Whichever how to
like for
that's
start to do it.
example.
why I'm saying at what cost do you have to now remove everything? Because I think if I was a baby, okay, no, I don't think if I was a
Mm.
You're a
Yeah, just go.
baby.
Go for it.
baby, you're a
Go
If I
baby.
for it.
have a child and I say I want to break from all the norms that I've grown into regarding of what has happened before, my child will have no roots.
Yes. Uh-huh.
That's from me. My child will have no roots to go to.
Mm-hmm. To go back to.
So that will be another generation that will have to start from that child.
No, the thing is, it's never about the naming. The thing is, going back to roots is about bloodline. It's never about the naming. Right?
If you disown your people, you've disowned your blood.
I am. Let me give you a.
It's plain and it's plain like that.
Okay, that's okay.
It's plain as day.
It's okay. Let me tell you.
If I refuse to name my children my grandparents or my father regarding or my uncle's uncles regarding of what they did, or we are breaking curses, and we start saying we call them all the English names from who God knows where they're from.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This child, you can't say it's their blood, since you're just now connecting them because you were born from that place.
It's
Let me tell you, the thing is, you are not connected to them by name.
Because their
You are connected to them by blood.
by blood.
By blood, not by name.
blood still continues just because you've oh my goodness.
Bloodline continues.
When uelewi.
You're now saying, no, it's fine.
Menja, let me give no, no, let me explain it.
Mimi sielewi. It's fine. No, don't explain to me.
Let me explain it to the viewers.
It's fine.
Let me
Because if you start saying that blood does not continue, yet you're saying at sijui bloodline,
explain it to the viewers.
No, blood continues.
there's a blood.
It's not by name.
Kwani do you
It is not by name.
Let me
It
understand Menja?
explain it to the viewers.
continues by blood.
Let me explain it to the viewers,
Talk to them.
Yeah.
Menja and the viewers.
Okay, continue.
So, venye nataka kumaanisha ni mimi nikiitwa Lois na tuseme kwetu hakuna sijapewa jina ya mtu, bado mimi ni wa familia yao.
Mtu anaitwa Lois. Exactly.
That doesn't change. But your point na get, but umewahi sikia stories za mtoto anapewa jina ya from the roots alafu anaanza kugonjeka and then immediately they change the name, the child gets better. Have you heard those stories?
Utasikia wapi?
Utasikia
Utasikia
Sasa jina
wapi?
wapi?
is fine.
But no, sometimes sasa sikia.
Sasa jina umechange but mtoto ni wao tu bado.
Si ni wao.
Exactly.
You can't change
Sasa
That's what I'm saying.
that.
the blood.
Hivyo
There's power in the
Because of
nasema ako kwa
name.
the blood.
blood. Si jina. Iko kwa blood mzee.
Yeah, the name is so thick than
Lakini mtu yangu
What do you mean the name is
What do you
that gets the.
thicker than the blood?
mean? Because you're called Menja, you've changed you, that's your nickname, right?
I get you.
So wewe si wa mama yenu.
anaitwaje?
Mimi anaitwa Rachel.
Kwani name zake anaitwaje?
No, Njoki, Njoki.
Girl, you better not. You better not.
Anaitwa nani?
Uh-uh.
Piga Biblia.
You better not.
On set, on set, mazee, on set, on set.
Anyway,
I do a research.
So people are never.
I'll tell you guys.
Oh, okay.
I know.
Guys, I'll tell you.
But how could you say my nickname is Menja? That's my actual name. What's wrong with you?
Skia.
Steve, tunahitaji fire extinguisher kwa hii set.
Skia sasa. No, let me explain it in this way.
Anyway,
Ona mwingine backstage.
Now here's the thing.
anyway,
My point was
Guys, my name is literally.
Menja.
Come on.
Kings.
Guys, my name is Njoki Menja.
Just don't, because I'll say the truth.
That's on ID.
No.
no.
Finish.
God.
Umesema una ID but it's okay.
Acha tukutumie do to confirm.
2 days tutakuwa na.
Ah, usifanye hivyo. Back to you on camera.
Okay, let's go back. So my point is, it's no longer naming system is totally different how we do right now in the rite of passage. When it comes to birth, also something else is whenever we used to have like a baby child, boy amezaliwa nowadays maboy na mwana aje sherehe sherehe sherehe, madem sherehe bado, whichever we don't okay, we are just grateful ni aje mtoto amezaliwa, tunatafuta excuse ya sherehe.
Sheria. Yeah, you have to be grateful it's a baby.
Kitambo it used to be ni aje boy akizaliwa ilikuwa major major, lazima ng'ombe idunde,
Ng'ombe iangushwe.
We thank God that changed.
whichever culture it is, lazima lazima sherehe inge happen, sherehe lazima inge happen.
And the girls? Na wasichana wako wanafanywa?
When it came to girls, it wasn't that much celebrated, right?
Yeah.
That's for sure.
It's true.
Sad, but that's true.
Yeah.
But nowadays that is traditional African society.
But I'm fabulous.
Unajua hata mademo huko anakauntiwa.
Hapa na count.
Yeah.
Hata ukiangalia story ya Lineage of the Jews.
Trust me, when it comes, let me give you a scenario like this.
Hata shamba napewa.
Here's a scenario. Let me give you a scenario. Scenario kama hii. King, useme kitu kama mtoto wa chief mwenye ni chief mkubwa wa huko kwenu amezaa dem, ana hair mse, unajua ni hivyo.
Lazima tafute.
That's it.
Okay.
So either atafute bibi wa nje afanye nini, all the way, all the way, all the way, lazima atafute mtoi by birth, achukue right yake, everything by birth, but si dem. Nowadays things are different. Constitution mazee imechange, things are different. Mtoi dem anaweza, mtoi dem mazee ako empowered to an extent where pia anaweza gawiwa shamba, ako na right ya kuitisha shamba kama vijana wengine.
Women wako empowered.
Akisema pale, akipiga line, akisema shamba ni 8 acres, pia ako hapo pia yeye nigawie pia yangu nataka.
But I think the ladies were not acknowledged since they were married off very early. Na ule kijana mwenye ame earn zile vitu si ana share na huyo msichana.
Yeah, that not really. Not really. The reason was walikuwa wanaangalia in terms of dem akizaliwa ataenda kwingine, anaenda kuserve kwingine, aserve kwa
I've just
Basically the
familia yao.
spoken in English.
same thing. It's basically the same thing.
Yeah, anaserve kwingine, it's the same thing. Sorry, sorry. Anaserve kwingine. The thing is ametoka ameenda kwingine, anaenda kufanya nini?
Sio mali ingine.
Anapeleka mahali kwingine, anaenda kuservice kwingine.
Moment of silence, moment of silence.
Unajua nimekurusha nje.
Amen.
You will go.
I'm done.
So definitely that's the thing. Mazee ikifika birth, boy child, girl child, there was a difference in terms of reception where ilikuwa inaingia. That's on my part. Steve?
Ay, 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 ay.
Sivasha sema point yake.
Yo.
Mimi nishasema point yangu.
Yeah, I think we've malizad all that when it comes to birth.
Ah, sawa. But twende initiation, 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 initiation.
So after birth is now this child anafaa avuke border from childhood to adulthood. So lazima kuna kitu ingefanywa to bring that difference. So So some culture, like Luhyas, the traditional way of doing this was through circumcision. Haingekuwa tu na the way they were doing it, you know, Luhyas, we have different types of subtribes za Luhya. So nikiingia deep, those the subtribes walikuwa wanaipeleka hii kitu to the core.
Mm-hmm.
Ilikuwa si ati unaamshwa tu tuende ukatwe ile stuff. Ilikuwa is a ceremony or an event that could even take even 3 to 2 or even a week ndio ufanyiwe circumcision, or even a month.
Yeah.
'Cause ungepelekwa forest, maybe kwa river fulani hivyo, mwekwe huko, mpigushe, mwanze kuambiwa vile mnafaa mlive as now you are going from this point to this point, this how you have to behave like a man, this how you have to treat your woman before uingie kwa hiyo kitu, juu unajua sasa nikikatwe stuff, all the things I've been told nafaa as in some elements.
Mm.
Haikuwa rahisi pia, si ati mnaambiwa tu unafaa mnakaa kwa hiyo fore. Kuna time mnakuja mnashtuliwa, mnafaa mkuwe gangari, mnafaa mko mdefend hiyo stuff. Like it was really crazy.
Mm-hmm.
And before sa time ya circumcision, siku ya circumcision, haufai uangalie mtu anakukasaka, unafaa uangalie juu, umepakwa matope, umevaa traditional, unatembezwa kwa barabara, as in wa kucelebrate.
Wakikucelebrate.
Sasa unaenda kwa mwanaume, yeah.
Ukiwa uchi.
Exactly.
Damn.
Na hata hiyo nini, women wako part of it.
You know?
Wanaume wanawake huko nyuma huko
Ulikuwa tu
Wanawake ni nyuma, si
Oh, hatukuwa hapo tuone.
mbali mbali
mbele.
Haufai.
mbele, ukipatikana wewe fine, utatoa hapo ni
Ah, that's not fun.
Kuna siku yetu.
uta nini. So mnaenda kwa river. Hata mtu ana hiyo time watu wakifanyiwa hizo ma whatever passage of hizo ma skills za kufanya, za kuishi, za kusurvive na life, ni watu wako wanawaletea food, ni watu wenye hao si wenye husika kwa hizo vitu, wanaume kuna wenye wanawapikia wanawaletea, ama kama kuna mama yako anafaa kutumia kitu, wanatumanisha representative and alete hizo vitu nafaa ufanye kuletea hapo.
Mm-hmm. Oh. Oh, okay.
So unapata hiyo siku msee amepakwa matope kwa uso, mwili umrecognize, anakaa tu msee anaenda vita tu. Na sasa time ya kisu ipite. Sasa those days the only thing, the tool you was used to be, bado inaendelea for some cultures up to now, yeah?
Nasimama hivyo.
Mm-hmm.
Wabukusu and whatever.
See there.
So ilikuwa mnaenda kwa river, mmesimama nyi wote na mnafaa angalia wima juu na usitingike.
Wima haufai kufanya kitu.
Akikuja kushtua mazee, akikushtua ukuwe tu hapo tu. Na akikuja ni one time, one time kitu ya mara moja.
Shika tu, anafanya tu.
Gosh.
Na ufaa utingike ufanye anything, usimame tunatoke damu nyingine.
Anatoka amefanya hivyo, you're done.
Same knife.
Yeah, those are the nini.
So that's why nowadays kume vitu
The butcher.
Ime advance.
zimeenda zikichange because of diseases,
Oh.
Diseases.
unapata.
Yeah.
So ndo maana mtu anasikia ka wenye wako educated, una feel, hey, mtu yangu hawezi pitia all this process, ana decide let's go to the hospital,
It's very
Okay.
ndo unafanywa this process juu hey, una imagine mtoto wako amefanywa all that, alafu anasimama wima,
Yeah, si ndio kwa mwanaume.
Kwanza walikuwa wanasemanga
anafutwa tu nini mkata.
Do it like your father.
usiaibishe anko yako.
Msaibishe. Na some
Kwanza anko alikuwanga
Na by the way,
parents, they should.
hapo.
You guys have been done that.
I mean,
ya yetu yangu ilikuwa
Ya kitambo kitambo, like
kidogo tu.
no, ilikuwa
yo deep deep.
Ina happen hadi sahii.
Kwani hosi imetoka
ina
Na hapa hadi sahi.
jana?
Me, I'm asking them, have you been cut?
Imetoka juzi, imetoka kitambo.
Yeah.
Kwani you don't have people who have been cut?
You guys have from the culture. Shut up. I'm asking them. You guys, mi nataka sijawahi cut, sifai kuuliza.
Una watu wamekatiwa wewe na wewe, kwani unajuanga nani? So you're dealing with people who have been cut from the hospital.
Kuna vitu sifai kuuliza.
Acha ulize
Kwani you're dealing
Kuna
swali.
with 2019-year-olds?
vitu siwezi kaa chini na brother yangu nimuulize.
calm down, calm down ladies, calm down.
Okay? So I am asking.
So you can ask Steve, but not your brother.
Wait. Yes. Okay?
Steve was just chill.
Okay, wait a minute.
I'm not even asking Steve alone.
So mwenye uko na yeye alienda hosi?
I'm asking all of them. I don't know. Why would I know? Why would I ask?
No wonder.
Na mbona watuuliza?
Mi nauliza tu, have you guys been done like the deep deep yenye Eugene ana explain?
Eh. Mm. Uliza wako first.
No, si tuna atu wewe unajua vile ulizaliwa.
Uliza wako first.
Si mlikuwa mnajijua mkikatwa.
Tunasema
The culture, the deep culture.
but no, sasa unacheki our parents now wame inaitwaje,
Msimwambie.
Some of them wali undergo hiyo stuff.
wale undergo hiyo stuff, but sasa unaona kama sasa
Oh yeah.
Sisi.
sahii hawako educated, walikuwa educated.
So
So for me, mi nilienda hosi, lakini unapata kuna zile
hata mimi ndio.
Oh, you see? You see how shocked she is?
Yeah, kuna zile mani custom bado zilikuwa zinakuwa followed.
Yeah.
Haufai kumeet with ladies.
Ladies ni nini?
Uko peke yako tu. Alafu there is a special treatment unapewa with your parent. Juu kuna ile yenye si kwetu walifanyika kwa such a big deal mpaka una feel, lakini kwa hiyo process unakasirikia mzazi juko because the pain you undergo haikuwa ati pleasing, but you see that ka process una later on ndo unakam kuenjoy.
Sema kwa mwanaume. Alikufanyia nini? Anyway, so ikikamsa hii part ya tradition kabisa, ingepatikana umekatwa na kukatwa machozi, hiyo ni story ingine manze, utarudishwa na mnafaa mlete final, sijui kama ni mbuzi ngapi ama something to kuplease huo mtu mwenye anafanyiwa kazi, like we did something wrong and we are saying sorry for that. So it used to be a big deal, but mpaka saa hii inaendelea, and those beliefs wasee walitariona hizo vitu, ikifika ni msimu ya hizi shughuli zinaanzisha, sherehe zinaendelea, wanaendanga home pia kupea wale senye ndo wanaingia to this process moyo, kuambia like this is now to be a man, like it goes on like that and that and that. So but right now at least kuna technology and people are learned and educated. Kuna tukaa wazazi kaa wetu, kaa mimi aliona ai ye Kenya alipitia my son,
Haizi.
Na bado alikuwa anatutishia.
ah, na bado unatishiwa tu.
Enzi zetu ilikuwa so bad, yani mpaka unaambiwa hivyo mpaka uko like, wa hapa ni wapi nataka kujiingiza?
Yeah. So mine it was very funny. Mimi nilikuwa naambia mzae nikuja umeoga, nilikuwa ushago, nilipeleka ushago. Uko sawa, kuja tutembee hivi juu tuende kwa market. Mimi najua naenda kula vitamu manze.
Mtoko prepared.
Tumetupigia malap malap malap. Tunaona tunaenda usi, nashangaa nani mgonjwa manze. Nani mgonjwa? Tunaingia ndani. Maongea, naona mzee anaongea na wasee hapo, daduki hapo 1 2 1 2 ni nini? Naambiwa nikuja sasa, kuja. Nakuja, napelekwa kwa karuma hapo, naambiwa toa nguo, toa longi. Natoa longi, nasema we, hii ndio nini sasa hii inafanyiwa hii? I was in class 1, class 2 there. Yeah, class 1, class, no, class 2. Pre-unit. I was young. Pre-unit.
Nasikianga the younger the better.
Hiyo si rite of passage sasa.
Yeah.
Hiyo ni kuhurumiwa.
So unaongea nini wewe?
Una hata hujafanyiwa anything na vile unaogopa pain.
So mi nikatoa nguo, nduru, nikapiga manduru zangu hapo nikifanywa tu process. Nilikuja na longi, kurudi nirudi na leso. Aibu kwa barabara za mzae. Niona ambia tu nipande hii mat tu nenda huko. Ndio utapanda sasa umekuwa mwanaume. Kafika mtaa umepika makuku. Ilikuwa celebration by the way, a big celebration.
Yeah.
Hapo maaunties wangu wamekaa pia, wasema sasa mwana umekuwa mwana, mauncle pia wako hapo. Until sasa ilikuwa ikafika mahali ukipona sasa unitembelee. Like sasa ukitembelea auntie zako, they'll gift you either chicken or pesa, ama watu wenye watakaa watakupea,
Unapata do.
Oh yeah.
watakugift, like now you become a man, now have this as an appreciation, now may go to the next stage. Nilikula mado, nilikula makuku, and then also it was expected, since sasa ningekuwa naishi huko, ilikuwa expected nitengeneze kaisimba kangu sasa. No longer now live with my parents in the house, now I have my own house built and now naishi huko. But sasa mi since maisha ilikuwa ya Bontao, so see I was to relocate to back to my town. But sasa ilikuwa for those kawiki sikuwa nafika time ya kwenda kukojoa mazee, mimi nilikuwa naonanga hard time. I don't know if it was similar to some other people, but ilikuwa asubuhi mazee, asubuhi umekazwa, unasikia unapiga nduru. Ilikuwa experience ilikuwa tough kwangu, but ilifika mahali ikapona na nikajua hii kitu si ya kukojoa tu, si ya kukojoa tu, iko na mambo mengine mengi ya wakadha.
Mbona unaniangalia ukisema kitu?
Yeah.
Okay.
So, when it comes to initiation, kitambo, they used to do, walikuwa na, even girls.
For girls, now you should focus on girls.
Yeah, for girls. Yes. I've heard so many stories. Mademu walikuwa pia wanatairiwa. Of which walikuwa put to risk because of how they used to bleed and all that. But so far so good. Saizi, I think very few Ndo wanafanya hivyo, of which ni haijapitishwa, that is illegal.
Illegal.
I remember I used to, when I was in primary, there was this Kisii lady. She was my classmate. And she used to give me these stories. Like, yeye alikatwa and all that. Come to think of it, saizi nikisikia watu wakisema kwa social media, men wakiulizwa,
Stop Stop FGM.
FGM.
Not even the FGM stuff, men wakiulizwa, they always say, not even men, female wenye wametairiwa wanasemanga they don't enjoy having sex.
Yeah.
Yeah.
They don't get satisfied.
No, it's because
Yes.
Sikia mwanaume akiexplain mazee.
Huyu ni biologist huyu.
Very relaxed, man. This is a doctor.
Eh, sawa.
wakikata unajua, so kwa nini kuna place iko sensitive
Issue yes.
Yes.
kwa nini kwa ladies, so wakikata that part ina reduce ukistudy the culture before, the reason why walikuwa nakata the ladies ni ku reduce the sensitivity na the urge
Please.
Afsa.
to have sex.
True.
Okay.
Oh, wow.
It was like a family plan.
I thank God. I don't know if you guys have seen this movie. It's kuna huyu msichana from not Somali, I think Somaliland. And then sasa yeye hatairiwi. Yeye anashonwa.
Oh, Anashona. Yeah, I saw that.
Okay? Anashonwa. So huku mwisho mwisho anakuwa model and then ndo anafanyiwa surgery, ndo ana get back, but hairudingi sawa like venye inakuanga. So I think pia kwa some cultures it doesn't mean kukata, but there's a way of how itafungwa according to venye umeniambia. It's a way of kupunguza urge ya dem ku have
Yes.
Yeah.
Yeah.
sex.
Taka sasa.
Yes. What about initiation? Bado aki imepotea,
Itarudi tu.
itarudi.
Itarudi tu.
Yeah, imepotea.
Okay.
I had a very good point.
As it comes, for me, I think
In what?
initiation doesn't only mean, like for ladies mostly, it doesn't only mean like kukata uko chini. There are some who have markings. Like for them to be now fully bred for the men, they have markings like maybe for the facials or the teeth are knocked down or the ears are pierced, the nose is done something. There's always different types of cultures bring different types of things. It's not necessarily meaning that wanaenda huko downtown ku cut some ways. You can see other women with, the more you progress, like if you have one child, they'll put a mark on you so that when you walk around, people know this one has a child, this one has this, this one has that. That's just like a way of marking them. Like if this one is not yet betrothed, na amepita of age, they also mark you. So yeah, I think ningekuwa na some marks.
I think I learned kwa statement ya Menja na I think hii mtasahau.
Endelea kwa pia.
I think also rite of passage pia kwa madem ni unajulikana we ni dem ukianza kunyesha. Unaonekana sasa where you are now becoming a
Yeah, a woman.
A woman.
woman, an adult, a young adult woman.
Yes. Yes.
So I think pia kwenu ni kunyesha pia.
I think to add on that, cameraman, lazima uchome.
Akuzoom.
Here's the thing. I think when it comes to initiation, culture yote mazee imefocus on boy child too much, too much, too much. In terms of traditionally, ilikuwa boy child mazee akienda kukatwa hii kitu mazee, like foreskin mazee ilikuwa na take so much, a lot. So everybody was involved, the aunties, the mom, nani, kila msee ako involved. When it came to the girl child, trust me, akienda kukatwa, because hiyo time ya kitambo it used to be FGM peke yake tu, right? That was the only way. Either ama kukatwa kuwekwa facial markings and then ama kuwekwa bangle. Whichever that involved nini, ilikuwa ina involve only the aunties and the mother. Full stop. Boy child ilikuwa ina involve community mzima maze. Kila msee anakuja. Unaget, ilikuwa ni sherehe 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 kwa boy child. Kwa dem ilikuwa ni aje? Ai, tusiongelee sana. Pole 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 pole. Same thing bado ya stigma bado inaendelea mpaka leo. In terms of ni aje, number one, we do not, by the time unajua dem if she's of age, it take time. You don't even get to know how it's done. Hakuna initiation yote ya dem into adulthood?
Akinyesha.
Of course.
No, as in there's no party for people to know.
Hakuna any other way msee apart from kunyesha.
Celebration.
Dem gani atakuja kuambia niaje msee nimeanza kunyesha?
Yeah, or tell the whole community.
Niaje ama sasa nimeanza kunyesha, niaje? Okay, nimeanza kunyesha. Nani atakwambia hivyo?
Yeah.
Who?
But I think ni arguments.
Boy atatembea sema aje haya nimetahiriwa msee mimi si kihe. You get?
Yeah, kwanza ukimuita hivyo.
Yeah.
Ebe
Hebu ita boy ni aje hujatahiriwa atafeel aje?
vita.
Atajam as fuck.
Iko sawa.
It's okay. It's
It's okay.
Yes, atajam.
PG. It's non-PG.
Vibaya sana ukisema aje boy hajatahiriwa, atajam vibaya sana. Ambia dem hujaanza kunyesha. She's happy.
Of course.
Goody, giddy, jumping all over. Rainbows and everything. Mwambie ameanza kunyesha.
But that let me
You get the point is,
But sasa hapo kwa
question you on that.
my point is,
madem walikuanga wakianza kunyesha hawataki hata kuonekana kwa public.
they do not want to be seen. It's seen as unclean. It's seen as the worst thing ever.
Yeah.
It's seen as the worst thing ever.
But it was.
Right?
But still, unaona venye unasema ati kwa madem ati akinyesha ama kama ajaanza kunyesha ati inamfanya na feel.
Yeah. She's not getting mazee ajui shit.
Let me tell you, kuna kwanga, unajua kuna watu wana, kuna stages.
Kuna late boomers na kuna early boomers.
Okay? Yes, exactly.
I know that. Yeah.
So kuna what comes, unapata mtu maybe ako form 4 and then kuna wengine washaanza.
Na ni late boomer.
Of course, atakuwa na ile feeling ya am I even normal?
Walishaanza kitambo, of course.
Oh, I didn't have that.
You, many people have.
Oh.
Am I even like, that's a question.
That's an issue actually.
Hiyo ni kitu utashindanga kwanza probably kama uko kwa girls school
That's an issue.
Oh, yeah, if you're in a gas, that's true.
and then unasikianga tu mabeshte wako akisema wa nanyesha, wa na cramp.
Let me ask you a question. Ngoja hata nimpe question moja. Let me ask you. Sorry, I have a small sister, so I have a question for you.
Okay.
Let me ask you. How do you feel unabuy pads kila mwaka? Every shopping unafanyiwa shopping ya pads naonyeshi.
Sikuwa nafanyiwa. Why would I buy a pad if I don't need it?
No, I'm saying preparation.
Hauko
A scenario is a
What is wrong with you?
unanunuliwa.
scenario tu.
Si ndo nauliza mbona si my mom knew. Hakuwaiweka kwa list.
Why?
'Cause I was not.
What about preparation for it?
As,
Ikikuja,
See, I was in a girls' school. If I don't have,
Huwezi kosa.
you utaomba
I'll ask her.
The nurse.
beshte yako.
oh, huyu ana Kenya
Yeah.
Oh yeah.
anasema huyu ni real life yake.
Kwake na mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Si ati anasema story ya mtu mwingine, yeah.
Si ati ni story.
Yeah, that's okay. But I'm saying
Me, I was very late and I didn't find any. For me, it was just normal.
there's nothing wrong with that. That is very normal. But I'm saying, imagine sasa wase wengine watu wanakuja na pads wewe una. Unajua na feel kama ni late of course, yes.
Kwani ni mkate?
When late boomer
Mukikuja na mkate na sina, sasa hapo we will talk.
Bora ni chakula.
that's food, that's food. But talking about nilikuwa nasema okay, tusideviate sana. Just think. Boy child mazee celebrate sana ikifika initiation. So much.
Yeah.
Girl child ni very different. Saizi the same thing hata saizi. Tukiangalia saizi kama saizi venye iko. Saizi hata boy akitairiwa msee utajuaje kama ametairiwa kwa plot? Wewe utaijua gani?
Unajua kuna bash.
Kuna bash.
Eh, kuna
Kuna some people wanafanya
Siku hizi watu hufanya, but unajua modern
bash ban.
ama wanakuwa secluded.
society venye iko ni tofauti.
Hata unamkosanga tu.
Society venye iko. Yeah.
Unasema hivyo.
Unashangaa alienda wapi, alafu all of a sudden amerudi.
Yeah, because one thing wasio kufanya hivi, modern society inafanya aje? Wanafanya siku hizi inakuwa ni aje? Kila msee, acha nikwambie kitu moja. Mtoto anakaa urban areas, maboys wote wamepelekwa ocha. Kule Mongo.
Most.
Peleka watu ocha tu, mostly. Peleka ocha, fanya huko mambo yako, kisha maliza rudisho.
Narudishwa.
Ama
Right?
Okay.
churches.
For yeah, see, it's churches.
Ama kuna hata kuna ile inaitwaje?
Yeah.
Me hata I don't understand
Mimi najua ya
Churches.
ukisema watu wanaenda ushago.
churches.
They
Saizi najua ya
Kuna
don't.
churches.
communities pia wanasema, oh,
Communities pia ushikana pia wanasema aje?
Yeah.
tunawapeleka it's more like a camp. Wanafanya kama
Hey, come,
Yes,
camp.
come, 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 come.
Yeah.
exactly.
Ina take like a week or so. Unafanya tu hivyo, yeah.
Ama 2 weeks. Yeah. And then now,
I think the Kalenjins do that so.
yeah.
Wanajitanga the Tarushop or something.
And that's the name. That's the name I was looking for.
Tarushop or something.
That's a nice name.
Yeah.
Yeah, they normally take their boys to the forest.
Ah.
Haifai wapatane na mama anywhere ama dem.
Exactly.
Okay.
Then unapata wamadha walikuwa wanapika, wanakuja wanaweka food mahali. Their trainer ndo anaenda anachukua hiyo food, anawaletea, anawaserve.
Anaenda na
Yeah.
Then kaa kuna kitu ingine extra unataka, anatumanisha that way. Then walikuwa wanaendanga hunting.
Oh, nice.
So walikuwa wana learn a lot because actually hiyo ilikuwanga kwa forest. Aweki hiyo nini yao. Then unajua haikuwa zile ati manyumba classic, ni zile nini za mahindi. Zile sticks za mahindi.
I don't know.
Hizo ndo alikuwa na fence nayo hizo makeja.
Okay.
So ilikuwa place temporarily.
Mafefe.
Oh, it's just a temporary
Mafefe.
Wakimaliza watabomoa ama sijui walikuwa na choma or something.
cocoon. Yeah.
Yeah. So for me yetu ilikuwa lazima uende ocha. That is according to me, but I don't think my brothers walienda ocha. But mi nilibidi nimeenda ocha unajua being a first born pia. Then ilikuwa Mi pia ni ancestor.
Yeah.
So ilikuwa like lazima niende ocha.
Living dead.
So nilitolewa tao, nikapelekwa home, but nikaambiwa, my uncles came wakaniambia, now you are going
Yeah.
Situaibishe.
through this passage, na itakuwa hivi na hivi na hivi, don't fail us as your uncles.
Mm.
Ngware hiyo kitu kimbi kimbi.
Kimbi kimbi.
Wait, was it traditional ama modern?
Traditional.
Tradition, si amesema alienda nini?
Hii shindano au ni malambistic.
Hey.
Ni sawa, we are here.
Sawa basi.
We are here.
We are sorry.
But I mean yangu ilikuwa simple because I went with my cousin.
Mm.
Ngware before ukunywe chai.
Mlikuwa age mates with your cousin?
Yeah, alikuwa ameniachia 1 year.
Oh.
So before ukunywe chai, tuliambiwa usijaribu kunywa chai ndio usikojoe sana.
Mm.
It's going to be a hell of a day. So nakumbuka tukihil nilikuwa nauliza my uncle, mbona ifai tuone mademu? Akasema, hiyo kitu itaamka, itakuwa bad.
Basi kama mnakatwa asubuhi imeamka.
How old are you?
Hapana, like
Ulikuwa
Ah, baridi.
okay, auelewi Menja.
I get.
Biology.
Like the reason mbona walikuwa pia wanakazia, one of the reasons, my uncle alinipatia most reasons, but what captured my mind ni I feel wana dem ndio hiyo nini isiamke,
Oh God. Okay, itakuwa captured.
Okay.
because ikiamka na ija heal, unajua hizo ngozi ni kama malayers, sawa, ni kama layers, especially ka hukushona or something, so hizo vitu ni kama layers.
Mm. Nimeget.
Mm.
So by the time you heal, haitaki distraction. Ni kama tu ukiwa na kakidonda hapo, gongwe na kitu ama
Yeah.
Oof.
ufanye kama ulikuwa umekatwa hapo, unyoshe, jaribu kunyosha kidole, uta feel some pain ama damu itaanza kutoka.
True.
So haikuwa unafaa kunonji.
Na at what point ndo wasichana walikuwa wanatumwa kwa juu nilikuwa nasikia kuna hizo stories.
After wametoka.
Kuna part ya wakuja kutiz.
Ka sisi kwetu, hadi vile nilipona ndo nikaanza kuona mademu, because
Mm.
Wanatumwa.
tuliwekwa kwa keja na wenye walikuwa wanatuletea food ni either shosh, but mostly ilikuwanga my uncles.
Mm.
Na unajua bado kuna uncles wengine wanakuja kuona vile una proceed, so lazima atakuja akwambie, unaendeleaje, haya kuja simama hapa,
They check it.
You have to.
fungua hiyo leso,
Mm.
Kuna complication ama iko sawa.
okay, iko sawa sawa.
By that time, Steve ulikuwa how old?
Then I think I was, if I'm not wrong, I was in standard 4.
Umekuwa class ngapi? Mm.
Steve ni ancestor.
I was in standard 4.
Eh, mazee ni ancestor mazee.
Kwani mtu akizaliwa akitahiriwa akiwa class 2 ni ancestor?
No, si hivyo mazee ni ancestor mzee.
Si inategemea na culture yenu.
Yeah,
Nakubali.
Na kuna wenye wanaanzanga
Kikuyu
Haimaanishi
mapema.
Kuna hadi
ati wenye
They.
Kikuyu ni class 8.
wanatairiwa na wembe hadi sahi ni ancestors.
Yeah.
It all depends with your culture.
Ni ancestor sasa nakubali.
Yeah, it does.
No, it depends with your culture.
Kuna watu wanakubali bado.
I get
Yes.
Juu kuna
it.
Especially in Luhyaland. It all depends with your culture.
Ni vile tu saizi zimekuwa safe, so unaweza enda na kila mtu anatumia yake.
Exactly. Sahi unapata hata sahi in Luhyaland wenye wanatairiwanga kwa river wanabadilisha hizo mawembe.
Eh,
yeah.
So unapata wanakata, unapatiwa yako ama unapatia anko yako.
iko same. Kuna mwingine anachukua yake.
Yes.
Oh yeah.
You get?
Yes.
Basa yetu after hiyo healing, manze unaekewa bash.
Yeah.
Unavalishwa suti.
Karibu nikuulize huko Twitter.
That was my first day. That was my first day kuvalishwa suti msee.
Karibu nikuulize huko Twitter.
Alafu suti na shine kama bati.
Huko umezaliwa umezaliwa.
Nilipatiwa ingine hapo ya grey. Mzee ilikuwa na kama bati.
Lakini hiyo siku umepiga luku eh.
Hiyo siku, sasa ndo siku yani niliona my mom for the first time after hizo nini.
All that stuff.
Yeah.
Sasa hiyo ndo time mademu anaweza kuja kuhug. Hiyo ndo time niliona my sister. Kwanza my sister was out of picture kabisa. Yale ambayo tu wacha Steve aende nyumbani kwanza, utamfuata baadaye. So that was after 2 weeks. Then unajua us in Luhyaland kuna ile age group ama age sets.
Mm.
Age group.
Yeah. Both are right.
Kuna ile bash nyinyi mnafanyiwa then mnapatiwa jina. So hiyo ni hiyo mimi na kazi hiyo ni bash ya home. Wame invite my neighbor nini nini.
Mm.
Basa kuna ile general bash yenye ilikuwa inafanyikanga Mbale. So like watoto wenye wazaliwa within 4 years. Unajua Luhyaland si kila mwaka ni ya kutairiwa.
Yeah.
So within 4 years, so ulitairiwa within that 4 years. Let's say ulitairiwa tuseme 206 na 207 na 28 209.
Uh-huh.
Nyinyi wote mtapatiwa jina ya age group.
Age group moja. Okay.
So kae tu ilikuwa kuambuka.
Ooh.
So kuambuka ni like
Kupepea.
Hiyo ni kuomoka.
Si nimetranslate.
Hapana. Kuambuka ni kwa Kiluhya ni kuvuka.
Kuvuka.
So kila age group iko na jina yao. Like say mi niende Western,
Almost the same thing.
Same.
niende Western niseme nikutane na chali, then aniambie mi age group yangu jina yetu ni Kwambuka.
Calm down, calm down, calm down.
Ndajua alizaliwa within, alitairiwa within
Same with same range.
Oh.
205, 206, 207, 208, 209.
Oh, nice.
Hata kama alisahau mwaka,
Your
Yeah, iko hiyo.
but itakuwa within the 4 years.
jina is
The friend tu.
Oh, yeah.
Yeah?
Nice.
So then sasa hiyo ni like nyinyi vijana wote mtaenda huko muoneshe mabullfighting, wazee waongeleshe wakiwa bless wakapatia the general name.
I like that. Mm.
So yetu inakuanga something serious, but I didn't see it with my brothers because I think zimechange sana.
Mm. Yeah.
I didn't see it with my brothers. Yeah, my brothers, it was just simple, see keja, dishi. Hata sidhani ka maancles walikuja kuongelesha that much. But sisi maancles walikuwa wanakuja, maneighbour wale wazee wanakuja wanaongelesha jinsi ya kubehave as a man, how to treat a lady as well.
Mm.
Like anakwambia pia benefits za kutahiriwa. Unajua pia wazee walikuwa wajanja. Hizi diseases zilikuwa. Wanakwambia sasa tuseme umetahiriwa utapata ugonjwa mingi sana, but jichunge.
Yeah. Juu inajifichwa juu sasa ukilearn about it, ukilearn sasa the shule ikikufunza about it, ilikuwa uchafu most ilikuwa inajificha kwa the foreskin itself.
You get? Yeah, sure.
So unapata wakikata, unapata hakuna place yenye nini inajificha.
Unajua pia wale watu wenye walikuwa na watairi, I mean, hawakuwa modern, but mpaka wanajua veins.
Julikuwa
Ati kuna vein haifai wakate.
Ah.
Takufa.
Utableed udedi.
They know.
Sawa?
That's okay.
So walikuwa, then kuna kajivu walikuwa wanaweka ni nini kucontrol blood.
Yeah.
Like I say, like unapata
See, hiyo sasa aliendago kitu.
Yeah.
walikuwa professional.
Yeah, nyo ulipitia kitu.
Walikuwa professional.
Unafaa kutuacha tuone
There's no doubt about it.
You people can't relate.
it. It looks fun.
Yeah?
You can't
It
I
relate.
was
But I don't
just watch.
fun because daily daily mnapatiwa kuku.
us like we should come and watch.
Unajua Luhyaland.
Lazima
Oh, nice.
Leo mnachinjiwa sungura, kesho kulugulu, ulikuwa unatoka pale unakaa
hiyo ni kweli. Nilikuwa nakula mzuri.
Gulu gulu.
Gulugulu, what is gulugulu?
Ile kuku inaning'inizanga.
bata mzima.
Oh.
That's amazing.
So it was for me I felt it was a vibe
Wow.
Yeah, it is.
and I'm glad I went through it.
So will you do it to
Sana.
To your son.
Not really, but the teachings.
Yeah, the
oh yeah.
I mean, sahi
teaching
Oh, see.
maboys hawaambiwi shit. You get?
Yeah.
But unajua, tuseme sahi your uncle kukalishe chini.
Kweli kweli.
Unajua unaweza sikiza your uncle na so much concentration than your dad.
Yes.
And that's why most unapatanga uncles na wazee wa kijiji na walikuwa wanakuja kwa vibe.
Yes.
Na wenye wana.
Because me na feel maboys wa sahii hata boy atairiwe, like msee atachukulia tu ni kitu normal.
Mm-hmm.
But kwetu mi personally nilichukua hata behaviors zilichange mpaka mama alikuwa ananiambia, ai, unajua kuna ile kung'ang'ania marondo.
Ile ya ugali.
Hiyo inaacha.
Hiyo nini ya ugali.
Naona ile ukimbilie.
You are being trained, unaambiwa sasa
Vitu kaa hizo wachana.
Ni wewe ukimbilie wa first.
wewe na sister yako hapana, usikimbilie hizi vitu za sufuria, usikimbilie nini.
Ah. Oh, utaletewa.
You get?
Sipatikane jikoni sana sana.
I mean, you are growing up being a man.
Utaletewa.
No wonder.
Like you are treating yourself as a man.
Okay, that's nice.
Mpaka my grandfather alikuwa ananiambianga, kwanza leo hakuna kupiga mwanamke. Not unless umpige na kiss. You get?
Your grandmother is a wise man.
Like walikuwa na kutrain design nyingine, yani unatoka pale, sikuwa na vile nilitoka pale sikuwa nabishana na my sister.
Mm.
Like alikuwa anaongea, mimi namwangalia.
Shangaa
Akimaliza anaona mi ndio fala hapa. Anazidi. Like mi nilifundishwa a lot of stuff.
But hizo teachings pia zilikuwa zina
Hizo teachings maana.
Mi sahii mtoto wangu siwezi taka
How you know?
si tulifunzwa unafunzwa
apitie such. But mafundisho for me I really appreciate
Tunafunzwa. Maankozo hapo.
kukua.
mafundisho.
Now, when it comes to initiation, I think the best that I can say right now is kitu tunahitaji sasa ni mentorship. Tena sana. Hiyo mentorship ya kitambo sasa hakuna. Hakuna mentorship.
Same.
Sure.
And I think
Hakuna.
Hakuna.
tunafaa kuona episode moja, sijui wakurugenzi wanasema mimi the new guy. I hope kuna episode moja tutafanya men talk. Mazee, I pray to God kwenye hiyo session moja.
Ah, you are a genius.
Men talk itakuwa fiti sana.
We shall be there too.
Nasikia tu tu.
Episode moja.
Itakuwa sawa.
Nashangaa we na nani?
Because we shall be there. Me and Menja, we will be there.
Kwani sisi si men? Sisi men tutatengeneza yenu ya girl talk.
Thank you very much. Maze Menja ameng'ang'ana kunipush away kwa hii podcast ni aje?
Hapana, tutakuwa kwa zote.
Mtakuwa behind the scenes.
Watu hapa.
No, you're a visitor.
Menja ameng'ang'ana kunipush.
You know we have to treat you like one.
Anataka kunipush ni aje? But visitor mazee hiyo time ndakuwa. Spend Menja.
But yeah, that's a good suggestion.
Anyway, to wrap it up there, kuna
Ndashukuru ni aje kwa because there are so many teachings that are done.
okay.
There are so many teachings that are done that are very important.
Yeah.
And initiation
Karibu niseme
So many.
mazee ni muhimu sana. Trust me, because let me tell you, nowadays the much tunataka as much as girl child na empower you, I wish tunaweza kuwa na outreach ya maboys pia. Very important.
Kitambo mkipewa kwa shamba mkukuwa mnafikiria
Anyway, tuki close up hiyo story ya initiation,
No, trust me.
Sorry.
kuna some tribe of which like Nilotes na River Lake Nilotes kutai kwa kitu yao. Iko kung'olewa meno 6 si za mbele na juu. Walianza tu kutai juzi. And after
Si wote.
Sijopos.
most of the Luo River Lake Nilotes, in terms of their
Ebu rudia tena.
It's like you're
culture,
Ninja people from the back end here.
changing my mind. It's like you're changing my mind.
like back in the
It's like you're changing.
No, sahi zimechange, sahi vitu zimechange.
days, sasa hivi zimechange. Ndio nasema back in the days their culture was kung'oa meno.
Bado.
Na kama huyo ni ancestor, what do you guys bring to the
Kung'oa meno, but sasa
Yes, ancestor hana okay.
So kama ameng'olewa meno hajakatwa.
unapata sasa kama ameng'olewa meno hizo, sijui how many Jews, 6 Jews I think.
Hata
Tu.
Two huko.
sijui.
Ndio straw ipite.
Steve, hii topic ni ngumu.
So
Bana.
Ni ngumu sana.
ilikuwa anang'olea in the name of now huyu ametai. Na for them it was the passage of right to the next stage of life.
I am considering.
So until now it came to realization, so watu another education ikakam, wakajua circumcision ya ku it's very important na ina save a lot to una overcome some diseases.
Importance.
Yeah.
So many of them, most of them started to embrace kukatwa, but most of them it was just removal of the teeth na story inaendelea.
I feel like puking.
What?
Nisikia kama nataka kutapika.
It was that serious. So kila culture ndo tunaongelea, kila tribe or kila group ilikuwa on the way of doing their things.
True.
For the River Lake Nilos, that was whatever they used to do.
Yeah.
For Bantus, mostly ilikuwa wembe ama kisu inapita.
Cutting of the foreskin.
That's the thing. So I think now after getting to initiation is another next stage we need to get. No, it was also a complete man, and that is story na marriage.
Marriage.
Kupata msichana. And so different culture, different
Na msichana kupata mwanaume.
Yeah, kuna cultures dem ndo wana